Lakini kabla ya kuendelea, ndugu Mneki, kuna hoja zimezungumzwa hapa, lakini wapo wataalamu, na kwa kweli swala kama la umeme, nilikuja hapa nikiwa naibu waziri wa TAMISEMI, likazungumzwa sana kwa uchungu na kwa huzuni, wakaahidi kwamba watalifanyia kazi. Nimerudi nimekuwa mbunge 20 mpaka leo umeme hujafika hapa Genkuru. Lakini amekuja pia hapa waziri aliyekuwa waziri wa TAMISEMI Mheshimiwa Bashungwa, tukazungumza wakaahidi. Amekuja hapa mkuu wa mkoa Saidi Mtanda, hawajaleta, lakini waliahidi tena siku ile. Kwa utaomba mtu wa umeme aje hapa aseme hiyo spidi ya kinyonga ya kuleta umeme ni lini ataongeza spidi iwe sasa ya swala ili umeme ufike kituo cha afya Genkuru. Tunataka watu wahudumiwe hapa usiku na mchana masaa 24. Mtu wa umeme aje hapa.
Mimi niseme tu kwa kweli tumechukua hili tatizo la umeme tumelipokea, na mimi kweli toka nimeingia ofisini nimesikia hicho kilio cha umeme hapa Genkuru na hii kata ya Nyarukoba. Lakini niseme tu toka nimefika tumepushi sana, tumesukuma sana mpaka sasa tuna nguzo zimesogea, zimefika hapo karibuni. Tuna nguzo kama 19 zinazopelea kufika mpaka hapa, na bado tuna nguzo ambazo tunatakiwa tusambaze hapa, tumeshazifikisha hapa sasa hivi. Kwa hiyo niseme tu mwisho wa mwezi huu, kama sio mwezi huo wa 4 mwanzoni, tutakuwa tumeshawasha kwa umeme mheshimiwa.
Haya, asante sana. Amesema mwezi wa ngapi? Mwezi wa ngapi? Kwa sababu sasa asipowasha tutakuja tena. Si ndio? Maana akichelewa kuwasha umeme anaweza akawasha yeye. Haya, mtu wa maji, injinia wa maji, tuambie.
Karibu.
Mle ndani kuna vifaa vizuri sana vya kufanyia hata operation, lakini maji hakuna kabisa pale ndani.
Nawasalimu kwa jina ya Muungano wa Tanzania.
Kazi endelee.
Kwa majina naitwa Mohamed Mtopa, ni club manager kwa RUWASA Tarime ambao tunashughulika na maji vijijini. Mheshimiwa mbunge pamoja na Mheshimiwa diwani, kama mtakumbuka mwaka jana mwezi wa 7 Mheshimiwa diwani tulikutana pale ofisini akaleta proposal ya kata yake kupata huduma ya maji katika vijiji vyote viwili hivi vya Musege Nyarukoba. Mimi mwenyewe mnaniona hapa nilikuja na nikatembea vitongoji vyote 11 kwa ajili ya kufanya survey ya kuleta maji. Na tushukuru tulifanikiwa kufanya ile survey, tulishana na Mheshimiwa mbunge baada ya kupeleka proposal yetu ya fedha ya milioni 997, na mpaka kusema sasa fedha tayari tushazipokea na mkandarasi tayari tushatangaza tenda kumpata mkandarasi, na tayari tulishafanya naye mpaka wiki iliyopita hii tulikuwa tunafanya naye negotiation kwa ajili ya kupunguza bei yake kidogo, ilikuwa iko juu kwa ajili ya kwanza. Kwa hiyo mpaka kufika wiki ijayo Mheshimiwa diwani, tutakuwa hapa na kikao cha pamoja pamoja na wananchi kwa ajili ya kumtambulisha huo mkandarasi. Mradi wetu utakuwa na ujenzi wa
Mheshimiwa diwani, kuna mtu wako pale, hebu kamtunze yule. Asilete bangi hapa. Yule pale. Mtoe pale kabisa. Mtendaji wa kijiji, shughulika bwana.
Mheshimiwa
Mtoe hapo. Sisi tuna mambo serious sana hapa sasa hivi sisi. Simuendekeze. Tuendelee. Sasa kusikia ile sauti tena hapa. Tuendelee.
Mbunge, kipekee kabisa timu kama sisi RUWASA tunaomba tukushukuru wewe kwa juhudi ya dhati kabisa unatuonyesha pale uwaga tunapoandaa bajeti zetu na kupushi hela za maendeleo hususan za maji zifike. Kwa hiyo moja ya hela ambazo zimefika ni moja pia mradi wa maji Nyarukoba, Genkuru na Mseke.
Nakushukuru sana engineer kwa sababu ya muda, asante sana. Amesema wiki ijayo analeta hapa mkandarasi, anakuja kumtambulisha maji anakopita, na watakaochimba mitaro ni vijana wa hapa hapa hano hano Genkuru, Msegi, umeelewa? Ili tukiweka mitaro na mabomba yalindwe, maji yaende ambako yanatakiwa. Na kipaumbele ni kwenye taasisi za umma, tunaanza na kituo cha afya na maeneo mengine, mashule msingi na sekondari. TARURA.
Asante Mheshimiwa Mbunge, kwa majina naitwa Ngusa Shija, mhandisi wa TARURA, nipo hapa kwa niaba ya meneja.
Waweza kuta anaongezeka namba.
Kwenye kata ya Nyarukoba tuna barabara kama nne ambazo tunafanyia matengenezo. Barabara ya Sangero Genkuru Mliba ambayo tuna kilomita 3, lakini tuna barabara ya Kona Nne Nyantale na yenyewe kilomita 3, lakini pia tuna kilomita 2 barabara ya Msege kutoka Msege kwenda mining, Lakini pia tuna barabara, tuna fedha za emergency katika mto Tigite pale kwa ajili ya kufanya matengenezo. Fedha hizo tumeshazipokea, taratibu zinaendelea za kupata wakandarasi. Asante sana.
Sasa kuna shida hapa. Mimi nafahamu kwamba mmekuwa mnaleta wakandarasi hapa mwatambulishe. Iliwahi kuja hapa mtu analima barabara usiku, hakuna kibao nani analima, hata wananchi hawajui. Lakini pia ahadi kwamba tunafanya matengenezo ni ya muda mrefu. Hao watu mnawapata lini? Shida hapa sio kwangu Tarime, wanasema haijalima muda mrefu. Mheshimiwa diwani amenisumbua sana kwenye simu. Hata kwenye mitandao anaandika sana. Amemsumbua sana hapa DC, kamsumbua Dasi, kamsumbua sana mpaka mkuu wa mkoa. Mpaka inakuwa kero. Ni lini changamoto ya barabara ya Rukoba itaisha?
Mheshimiwa Mbunge, kwa sasa tuko kwenye hatua ya kupata wakandarasi. Tukishapata wakandarasi mara moja watakuja kufanya kazi za barabara. Lakini Mheshimiwa Diwani ana orodha zote ya miradi ambayo imetengewa mwaka huu ya fedha. Sasa sijajua barabara anayosema ni korofi ni ipi, lakini orodha ya barabara zote za mwaka huu wa fedha anazo. Tushampatia kwa ajili ya kuja kuwasilisha kwenye vikao vyake vya huku kijijini. Lakini pia Mheshimiwa Mbunge, tumepata fedha kwenye barabara ya Tigite ambayo inaonekana ni korofi kwa ajili ya matengenezo ya dharura, ambayo fedha tayari tumeshaipata na mkandarasi tumeshaletewa, ila tu bado hajaja site. Kwa tuko mwishoni kwenye hatua za mwisho. Tutawatambulisha wakandarasi kabla hawajaanza kazi.
Ile mimi nishamwambia Injinia Marwa wa TARURA kwamba katika eneo la barabara kuna kata mbili, kata hii ya Nyarukoba na kata ya Mliba. Malalamiko ni makubwa sana. Imekuwa ni ahadi, ahadi, ahadi. Kwa naomba mchakato ufike mwisho. Watu hawataki ahadi, wanataka barabara ipitike.
Asante sana.
Asante sana. Kuna mwingine ametajwa hapo? Kuna mtu tumemwacha? Mtu wa afya aje? Sasa mmesema madawa yamejaa pale store. Kuna changamoto tena?
Asante Mheshimiwa Mbunge. Mimi kwenye changamoto kubwa tulionayo hapa kituoni ni mapungufu ya watumishi wa afya kwa zaidi ya 80%, kwa sababu panatakiwa pawe na watumishi wapatao 45 kwa lengo la kuimarisha huduma za upasuaji na huduma nyinginezo, lakini tuna watumishi 9 ambao ni 20%. Kwa hivyo ni kuombe Mheshimiwa wewe, kwa kuwa hapa tunao viongozi waheshimiwa wabunge wawakilishi wa wananchi akiwemo Mheshimiwa Lusinde, dada yetu Gati na we mwenyewe, tupelekee bungeni. Tuna kilio cha upungufu wa watumishi kwa halmashauri ya wilaya Tarime kwa 70%. Tunaomba watumishi tuongezewe ili tuweze kuboresha huduma. Tunatamani sana tufanye huduma iliyo bora zaidi kuliko ile inayotarajiwa kwa wananchi, lakini mapungufu yanaathiri utoaji wa huduma. Ila kingine, nishirikiane na wananchi pia kusisitiza umeme. Tuna vifaa vya kisasa vya kufanyia upasuaji, lakini changamoto iliyopo kutumia mfumo wa umeme wa jenereta utatuulia hivyo vifaa vya mamilioni ya fedha. Kwa hiyo tusisitize Mheshimiwa, uendelee kupiga msumari tupate umeme, huduma izidi kuimarika. Asante.
Talanta Pre-Primary School ni shule ya awali na chekechea
Iliyopo Rebu Tankini, wilaya ya Tarime, mkoani Mara.
iliyosajiliwa na inamilikiwa na kanisa.
Shule ni ya kutwa na usafiri upo uhakika wa kumfata mtoto na kumrudisha.
Shule ina walimu wenye ujuzi na uzoefu wa kukuza kipaji cha mtoto. Shule ina mazingira mazuri na salama kabisa ya kufundishia mtoto.
Ada yetu ni nafuu sana.
Fika ujionee mwenyewe.
Kwa mawasiliano piga simu nambari 0753 519 333 au 0686 967 558 au 0653 163 144.
Talanta Pre-Primary School.
Tunakuza vipaji.
Molegasi English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime, mkoa wa Mara, nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi kwa ujifunzaji wa mwanao. Aidha, kwa wanafunzi wa kutwa, usafiri ni bora na wa uhakika kwa kumfuata mwanao nyumbani na kumrudisha bila karaha. Ewe mzazi, mlezi, mlete mwanao apate elimu bora na sio bora elimu. Kwa mawasiliano, wasiliana nasi kupitia simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa. E bwane, sasa kumekucha. Wapenzi wa pikipiki zenye uwezo mkubwa wa kubeba mizigo na spea zake, hapa ndio kwao, hakuna mahangaiko kabisa. Karibu Chomete Motorcycle. Ni wauzaji wa pikipiki aina ya Honoroad 150.9 pamoja na Honoroad 200.9, TVS Boxer pamoja na Sunny LG. Tunapatikana Tarime, Mara, Tanzania, vibanda vya Serengeti maarufu kama shamba la bibi. Vibanda vinatazamana na barabara ya lami maarufu kama Nyamwanga Road. Kwa uhitaji na mawasiliano tupigie kupitia simu namba 0767 37 61 13 au 0783 80 34 04. Ewe Mtanzania, Chomete Motorcycle ni yako pia.